Jalie mimi ndo tayari ndo mzungu hapa nishafika.
Ndio.
Ehe, haya, yani ndo ishafika moja kwa moja yani.
Ndio.
Ehe, unataka kuniuliza kwamba unakwenda sehemu gani ehe?
Wapi your name? No, hilo jina.
Hilo jina.
Hilo jina.
Lakini sasa hii leseni hii, kwani kwa Kiswahili nini ni hii leseni?
Mi sijui, najua leseni.
New fashion.
Ah, no, wewe sasa hapo nao ushachanganya sasa.
Sasa mmetumia
Nao ushachanganya sasa.
Mambo vipi mtazamaji wa ASAM Online TV, Ali bin Haji. Kikawaida ilivyo nakwambia kwamba mimi ndio yule ambaye nilikuwa situmii how are you, good night wala good evening. Lakini leo tupo katika skuli ya Tumekuja. Kubwa zaidi ni kwamba boda boda wameamua kukutana kwa pamoja kuja kuongea mambo kadhaa ambayo wao wenyewe wameyapanga. Lakini nikasema katika shughuli ambazo wanazifanya wao bodaboda wakiwa mabarabarani wanakutana na maaskari. Askari kitu cha mwanzo ambacho anapenda kumuuliza bodaboda, leseni iko wapi? Lakini leseni maana yake nini? Kizungu cha nini na kwa nini utumie kizungu? Jina langu ni Lee Haji Abdallah, lakini mpiga picha wangu ni Hamis V Njuma. Karibu. Una katika maongezi yako ambayo yote utaongea na mtu yoyote yani, unaweza kuongea mwanzo mwisho usitumie lugha ya Kiingereza?
Siwezi.
Sasa
Kiingereza sijui, lakini najishtukia tu nakuta
just two.
yes. No, hata pasipokuwa na no, mi nasema no ili mradi iende tu.
Sasa sawa, mimi kuna kitu hapa nataka nikuulize kwa sababu umesema kwamba katika maongezi yako unachanganya lugha. Tunaelewa mkikutana na askari, moja ya kitu ambacho mnabanwa sana ni na kinakuwa kinakwamisha ni leseni, sahihi? Lakini sasa hii leseni hii, kwani kwa Kiswahili nini ni hii leseni?
Mi sijui, najua leseni. Sijua.
Kwa hiyo leseni maana yake kitu fulani uelewi.
Najua tu leseni.
Lakini kila siku maana yake unakutwa na askari unabanwa.
Na ninayo, naonesha leseni.
Unayo.
Wakiniambia leseni, natoa leseni.
Nashukuru Mungu alhamdulillah.
Kwanza nikwambie kwamba sijui pole kwa majukumu, maana mabodaboda mnakutana na changamoto nyingi barabarani.
Asante sana, nashukuru Mungu.
Haya, sawa.
Asante sana.
Sasa tunaelewa kwamba katika maongezi yetu ambayo tunatumia kuna baadhi ya watu wanatumia maneno ya Kiingereza, lakini ukimuuliza bwana, kitu hichi umemaanisha kitu gani? Mtu katia labda juu just mara katumia yes, lakini ukimuuliza hichi umemaanisha kitu gani hajui. Sasa hao ushakutana nao katika maongezi yako au katika mizunguko yako?
Ah, au mara nyingi unakuwa unakutana nao, lakini sasa inabidi sisi tunaunganisha tu maneno kutokana na wale walivyo wao wenyewe, kwa sababu kuna maneno mengine naweza kayasema la si sehemu yake, lakini sasa kutokana na sisi Waswahili tunafahamu kakusudia nini.
Sawa, wewe mwenyewe unatumia maneno?
Hapana, situmii.
Hutumii? Kwa maana yake Mswahili safi yani, mzalendo.
Kheri kabisa, alhamdulillah.
Sawa, tunatambua katika mizunguko yenu mabarabarani mkikutana na polisi, kitu cha mwanzo ambacho anapenda kuuliza leseni iko wapi, sahihi eh?
Naam.
Au kuna chingine ambacho anapenda kuuliza?
Tunaulizwa leseni, tunaulizwa kupasisha chombo, bima na mambo yote yanatakiwa kutokana na kazi zetu.
Sawa, kwani hii leseni tukiangalia, umeniambia ni mzalendo na Mswahili safi, lakini hii leseni kwani ni nini kwa Kiswahili labda?
Tumezoea kuita hivyo, lakini kwa Kiswahili sahihi unaweza kusema ni kibali au ruhusa.
Nimeamini kama kweli mzalendo.
Unafahamu eh? Ndio hivyo bwana. Eh.
Sasa washauri chochote wanaokutazama?
Ah, ushauri wangu kuhusu hilo, tuzungumze Swahili, lugha inayotakiwa haswa. Au polisi wenyewe na washazoea kusema leseni vile vile, lakini usahihi bwana, kibali au ruhusa ya kuendesha chombo barabarani.
Ndio.
Kwa hiyo wakifanya hivyo itakuwa ni vizuri zaidi, na washauri wafanye hivyo.
Ndio.
Naam, kuna jingine?
Nimemaliza. Au kuna jingine utaongezea?
Basi nashukuru Mungu alhamdulillah. No, hapana, sina zaidi.
Kwa hiyo maana yake ni Kiswahili kitupu ama kwenye Kiarabu kidogo unagusia gusia?
Kwa sababu wanatuambia Kiswahili hakijakamilika mpaka kiingizwe na Kiarabu kidogo. Kwa hiyo sijui sana kwa sababu Kiswahili chenyewe kina maneno ya Kiarabu.
Tupe basi kidogo. Yani, Ndio.
Tuseme neno marhaba, mtu akwambie marhaba, marhaba maana yake ni karibu au nimekubali.
Ndio.
Sasa neno la Kiarabu.
Ndio.
Umefahamu vizuri eh?
Sasa lakini umeniambia unajua lakini sio sana. Sasa manake hapo hapo unaupajua wewe.
Eh.
Nataka angalau hemu
Hapana. Hapana. Kwa sababu lugha ni lugha tu. Kwa sababu lugha, neno hii li neno linalosema lugha nalo lipo katika Kiarabu vile vile. Kwa hiyo sisi Kiswahili lazima tuingize maneno ya Kiarabu, lazima kwa sababu no, sio kutawaliwa.
Ndio. Sahihi. Kwa sababu ya kutawaliwa labda.
Lugha ya kwanza duniani imeingia Kiarabu.
Ndio.
Lugha ya kwanza duniani ni Kiarabu. Kwa hiyo lugha zote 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 za Kifaransa, Kiingereza, Kichina, vyote lazima vimeanzia pale.
Kiarabu.
Japo neno dogo, lakini itakuwa kwa sababu ni lugha ya mwanzo mpaka kaja mataifa mengine mengine yakapata lugha nyingine, lakini mwanzo ni pale.
Ndio. Tena wakaja kutuathiri tena, hatuwezi kutumia mpaka tumie yes just to.
Ndio kama hivyo.
Sasa mwani mbona umekaa hivi?
Sasa hivi nimeweka hapa kwa sababu siutumii.
Hutumii. Kwa hiyo hutumii unaweka hapa.
Naweka hapa.
New fashion.
No, wewe sasa hapo ushachanganya sasa.
Sasa mmetumia
Leo ushachanganya sasa.
Sasa nimeamini kwamba kumbe Kiswahili yani kinawezekana kusema kwamba bwana, yani kwa sababu mimi ni mtu ambaye naweza kusema ni balozi wa Kiswahili. Sawa. Sasa napenda kuangalia, je, huyu ambaye ninaongea naye tumemaliza maongezi, lakini ulinielewa kwamba ninachotaka mimi ni kwamba watu watumie Kiswahili. Lakini kumbe umenifahamu na ndio maana nikatumia new fashion, lakini ukanielewa kwamba wewe nao Basi sawa.
Asante sana, shukrani, nashukuru sana Haya.
Sawa, asante sana, shukrani nawe. Sasa tunatambua kwamba moja ya kitu ambacho maaskari mkikutana nao njiani, katika kitu ambacho anakishikilia sana kwamba ni hichi, nipeni kitu fulani, ni leseni.
Ndio. Ndio.
Tunatambua?
Ndio.
Lakini sasa kwani hili neno leseni kwa Kiswahili fasaha ni kitu gani labda?
Yani kitu fasaha, leseni. Leseni ni utambulisho yani wa chombo chako unachokiendeshea ile.
Ndio.
Kuja kupata matatizo kinakusaidia ile. Ndio.
Una Kiarabu japo kidogo, unazungumza Kiarabu japo kidogo?
Hamna.
Unazungumza kwa hiyo nikikwambia ana filwati la Arabia wewe.
Ni Kiswahili tu.
Kiingereza pia huna hata kidogo yani.
Ni Kiswahili tu, ye, Kiswahili tu.
Sasa tunatambua kwamba kuna baadhi ya watu tuna katika kufanya nao maongezi wanatumia lugha ya Kiingereza.
Ndio. Ndio.
Lakini lile neno ambalo amelitumia hajui kamaanisha kitu gani.
Ndio.
Hebu waambie chochote, washauri.
Kama hivi yani.
Yaani mfano tunazungumza mimi na wewe. Lakini mimi naitwa Ali. I come from Kilimahewa labda.
Ndio.
Lakini ukiniuliza hii I come from manake nimemaanisha kitu gani sijui yani.
Ndio.
Sasa hebu waambie chochote.
Naweza kumtafuta ambaye amesoma akatumia zile ishara zake kwa kumfahamisha, maana wako wengine wabubu, wengine viziwi, wengine ndio kama hivyo unavyosema hivyo. Sasa akileta ile ishara ishara tu za mikono na mdomo kutambulisha, yule anaelewa. Ndio.
Katika harakati zako za bodaboda unakutana na watu kama hao wanaozungumza lugha ya Kiingereza?
Ndio, wamo.
Hujai kupakia mzungu?
Bado mzungu.
Lakini unatamani ama unamuogopa yani?
Natamani nikutane naye, maana ndo nitapojua.
Unatamani? Sasa sawa. Sawa, tujalie mimi ndo tayari ndo mzungu hapa nishafika.
Ndio.
Ehe, haya, yani ndo ishafika moja kwa moja yani.
Ndio.
Ehe, unataka kuniuliza kwamba unakwenda sehemu gani ehe?
Tauliza sehemu gani unataka kwenda?
Unataka kwenda sehemu gani? Unataka kuniuliza kwamba unakwenda wapi?
Nitakwambia what your name? No, hilo jina.
Hilo jina.
Hilo jina. Nimelisahau kidogo.
Kwa hiyo nilichoelewa ni kwamba kumbe sawa, lakini kumbe
Nimelisahau kidogo tu. Lakini ndo kuna nalijua hilo. Lakini nimelisahau kidogo, limepotea. Kidogo, maana hilo nalijua hilo.
Sawa. Ndio. Sasa nilichoelewa ni kwamba kumbe sisi Waswahili tuzingatie lugha yetu ya Kiswahili na sio lugha ya Kiingereza. Ni kweli?
Ndio.
Na moja ya kitu ambacho nakisisitiza sana katika jamii ni kwamba tuzingatie lugha yetu ya Kiswahili na sio lugha ya Kiingereza, kwa sababu utakuta tunatumia maneno lakini hatuelewi maana yake.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo nikwambie kwamba asante sana kwa kunipa muda wako na shukrani sana, na nikutakie kila la heri katika ufanyaji wako wa kazi.
Ndio. Ndio, sawa sawa. Basi sasa na mimi nashukuru, na mimi nashukuru sana kwa uwepo wenu na tunapata kutambua tambua na mengineyo yanazidi baadaye.
Ndio. Haya, sawa. Ndio. Ndio, sahihi. Nimerudi tena Ali bin Haji, na leo nimepata madini ambapo nimeambiwa kwamba lugha ya Kiarabu ndio lugha ambayo ilikuwa ni lugha ya mwanzo katika kuletwa duniani, na nimepata kwamba ana Ali, maanake jina langu ni Ali.